Karibu kwenye sehemu ya pili ya simulizi yetu ya Penzi la Binamu. Kama bado hauja subscribe kwenye YouTube channel yetu, ni vizuri ukafanya hivyo na kubonyeza alama ya kengele ili basi uwe mwanafamilia kindakindaki, usipitwe na simulizi tamu kutoka hapa. Tuende kwenye mwendelezo wa simulizi yetu. Niliendelea kumtafuta, lakini baada ya muda alipokea na kuniambia, samahani sana kipenzi, nilikuwa na mama, tunamjua shangazi yako, na simu nilikuwa nimeiacha chumbani kwangu kipenzi. Unajua umenipa wasiwasi sana, niliogopa mno. Usiogope tena mpenzi, samahani kwa kufanya uwe na wasiwasi. Sawa, aya basi, unajua ni jinsi gani leo nimekuwa na furaha. Niambie mpenzi wangu. Yaani siku yangu ilikuwa nzuri tangu nilipokuona tu na wewe. Ulipokuja nyumbani Travis, huwezi amini nilitamani hata nipige kelele nilipokuona. Sasa mbona ukupiga jamani? Sasa ningewezaje? Na ndani alikuwepo baba na mama. Hata usiogope, tutapata uhuru wetu ili nikuonyeshe kwa kila mtu jinsi gani nakupenda mpenzi wangu. Haya mapenzi ya siri hapana, siyataki. Yanafanya mpaka mpenzi wangu yani sijui vipi. Na mimi najua, kwa maana hadi wewe unakuwa unalia ukinimiss jamani. Ni kweli, hakika naumia mno nikikumisi. Huwa nahisi kama nimefungiwa kwenye kopo hivi, alafu sipati uhuru na kuhitaji sana Travis wangu. Usihofu, ngoja nitafute sapoti ya penzi letu. Unajua leo umeninanilio vizuri sana, yaani muda wote nakukumbuka wewe tu. Kweli eh? Hakika. Usihofu, nitaongeza maufundi ili uniote kabisa. Kwanza Travis, naomba nikwambie, sipo tayari kukuacha. Na wewe ikitokea unataka kuniacha au kukata uhusiano wetu, haki sijui itakuwaje. Usiogope, yaani haitotokea, kwa maana mimi na wewe yaani hatudhuriani. Kwa kuwa na amani mpenzi wangu. Sawa, ila angalizo tu nakwambia. Usijali, hadi nenda kapumzike sasa, kesho unaenda shule. Sawa, usiku mwema mpenzi. Na kwako pia. Baada ya pale tulilala usingizi. Baada ya muda kupita, Travis akiwa kamaliza chuo na ni mwajiriwa kabisa, na mimi nilikuwa nipo chuo mwaka wa mwisho. Uhusiano wetu ulikuwa unaendelea kwa siri bado. Siku moja Travis mama yake alipoona mwanae mpaka sasa hana mahusiano na binti yoyote, aliamua kumtafuta yeye mwenyewe. Kulikuwa kuna rafiki yake mmoja alikuwa na binti yake, ndo katoka chuo nje ya nchi, yupo Tanzania. Waliongea na rafiki yake shangazi, kisha walikutanisha Travis na huyo binti ili waweze kuzoeana. Travis alikuwa hana kabisa mpango, kwa maana alikuwa ananipenda mimi sana. Siku ya binti alikuja kwa mitego nyumbani kwa kina Travis, alijifanya anamsaidia kazi jikoni. Jiko la kina Travis ni open kitchen, kwa hiyo Travis alikuwa amekaa sebleni na kazi zake. Yule binti akapanda juu ya kistuli, alikuwa anachukua sufuria juu ya kabati. Aliteleza bahati mbaya na Travis alikimbia mbio kwa ajili ya kumwahi kumdaka. Binti alimkumbatia kwa nguvu Travis, na vile alivyo jamani, binamu yangu ana bodi nzuri tena ya kiume, kifua kipana, kapande wani, handsome wa nguvu. Travis alimshusha na kumwambia, usiogope, uko salama sasa. Hivi unaitwa nani na mbona uko hapa? Kwa maana kwa kutazama tu huwezi kuwa mdada wa kazi. Wewe ni binti mzuri mashallah, mweupe, una rangi ya mtume. Naitwa Kalisa. Aha, nafurahi kukufahamu. Mbona uko hapa kwetu? Nimekuja na mama yangu hapa. Travis akamwona kwa nje shangazi akiwa amekaa na mwanamama mmoja. Kisha yule binti Kalisa akamwambia Travis, uwe ni mkarimu sana, najua unaweza kunizungusha nione maeneo ya kwenu. Travis aliona ni sawa tu, kisha alimkubalia na kisha walizunguka nyumba nzima. Kalisa alifurahi sana siku hiyo, alijua kumganda Travis. Alipokaa Travis ndipo alipokaa Kalisa. Kalisa alikubaliana na mama yake pamoja na shangazi kuhakikisha anauteka moyo wa Travis, kwa maana mpaka sasa hajawahi kumwona na msichana yeyote ile karibu yake. Shangazi alikuwa anaogopa maana Travis hadi sasa kaajiriwa, itakuwaje hana mpenzi? Ndo aliamua kukubaliana na rafiki yake mama Kalisa kuhakikisha kwamba Kalisa anakuwa na Travis. Siku hiyo Kalisa alikuja mapema sana nyumbani kwa kina Travis. Alipofika alienda moja kwa moja chumbani kwa Travis. Alifungua mlango, alimkuta Travis amelala. Ilikuwa ni siku ya weekend hivyo. Alikuwa hana haja kuamka mapema kwa maana alikuwa haendi kazini.
Kalisa aliingia kwa Travis. Travis alikuwa kitandani amelala na boksa yake. Kisha alipanda kitandani na kuanza kumpapasa usoni hadi kichwani. Alikuwa anasema, hakika wewe ni mzuri, handsome, navutiwa sana na wewe. Natamani uwe kwenye himaya yangu, nikumiliki mimi, nikupeleke ulimwengu mwingine kabisa, ulimwengu wangu wa mapenzi. Hakika hutotaka kataa kutoka kabisa, kwa maana muda wote utakuwa na mimi tu, hivyo hutojuta kunifahamu. Kumbe yote alikuwa anayaongea na huku anampapasa usoni, Travis alikuwa anayasikia. Travis alimshika mkono Kalisa na kufumbua macho. Kalisa alishtuka na kujifanya anaogopa, kisha akainuka. Travis aliinuka na kumsogelea Kalisa. Alikuwa anarudi nyuma hadi walifika kwenye ukuta, akaganda hapo hapo. Travis alipoona wamefika mwisho, alimsogelea hadi usoni kisha akamshika mkono ukutani. Kalisa ni mfupi, kwa hiyo alikuwa anamtazama Travis kwa kuinua uso. Travis alishusha mkono wake na kumshikashika, akamwambia,
Kalisa, unataka kucheza na mimi sio?
Kalisa alijikaza na kujibu, siwezi kucheza na watu waoga. Uwe Travis na ni muoga, unaogopa wasichana.
Mi ni muoga, mbona nipo mbele yako sasa na huna uwezo wa kunifanya lolote? Unajificha kwa kurudi nyuma nyuma.
Si ulishtuka tu, sikuogopi, sikuogopi hata kidogo. Wewe una ujasiri wa kumtokea msichana, nawezaje kukuogopa? Travis alimshika kichwa na kumsogelea usoni, waligusanisha pua zao. Kalisa alikuwa na hema sana. Travis akili ilivurugika kwa ule vibe la kuhema kwake. Alivyokuwa na hema aliona ngoja nimalize, siwezi kudharauliwa na binti kama huyu. Aliufuata mdomo wa Kalisa na kuanza kumla romance. Kalisa alitulia tuli kwa akiwa ameelekeza macho yake kwa raha. Travis alinogewa, akamvua blouse na kuyashika maziwa vizuri. Alianza kuyanyonya, alivyonyonya vizuri mno huku Kalisa anaguna kwa raha tu. Ah, Travis, asante. Travis aliona ameshalainika, akamchukua na kumtupa kitandani. Kisha alimnyanyua mguu juu na kisha aliingia katikati na kuzamisha mashine yake taratibu huku akichezea maziwa ya Kalisa. Macho yalikuwa full romantic, alikuwa anamtazama na huku anabinyabinya vijicho. Alimpa show hatari, akamshika kiuno na kuendelea na show. Kalisa alikuwa anapiga, anatoa sauti tamu za mahaba. Travis alijua kumsuuza vizuri hatari. Hadi anakuja kupis, Kalisa naye alikwenda sambamba. Walipomaliza, Travis alimminya kijicho na kumwambia,
Haya, niambie nani muoga hapa? Au kuenjoy ni kufurahisha zaidi?
Kisha Travis aliinuka na kuingia bafuni kuoga. Kalisa alikuwa anaona aibu sasa, kwani imekuwa rahisi sana kufanywa. Alidhani ingechukua muda, hivyo alianza kuona aibu. Travis alipotoka kuoga akamwambia Kalisa,
Haya, nenda kaoge na wewe, maana umechafuka tena.
Kisha Travis alivaa traki na t-shirt, alienda sebuleni kupata breakfast, akamwacha chumbani Kalisa. Kalisa aliinuka kwa aibu na kuingia bafuni kuoga, kisha alitoka na kuvaa nguo zake. Huku dining Travis, Brian, mama na baba yake walikuwa wamepata breakfast kwa pamoja. Mara Kalisa alikuwa anatoka chumbani kwa Travis, wakamuona wote na aliona aibu sana. Shangazi alipomuona akamuita Kalisa. Kipenzi, kumbe ulikuwepo? Aya, njoo, njoo upate kifungua kinywa pamoja na sisi. Kalisa aliona aibu akawa hana njia, akajibu tu, shangazi, mi niko sawa, naomba niende nyumbani, nitakuja baadaye kidogo, maana kuna kitu nilifuata kidogo kwa Travis. Travis alimtazama tu na kumminya kijicho Kalisa. Shangazi alionekana ni mwenye furaha sana, kisha alichukua chakula na kumwongezea Travis na kumwambia, Travis, aya, kula sasa mwanangu. Mjomba alikuwa akiwatazama tu, alielewa kuna kitu kinaendelea. Brian alitabasamu kisha alimtazama Travis. Travis alijibu,
Dogo vipi, mbona nitazama kuna tabasamu? Hamna, kula kaka. Sawa bro.
Wote walijikuta wanacheka, kuna jambo alikuwa amelielewa. Travis alipomaliza kula chakula akainuka na kwenda chumbani kwake, kisha alichukua simu na kumpigia. Yeye alinipigia mimi.
Halo mpenzi.
Hello.
Vipi, umeamkaje? Uko poa?
Niko poa kabisa. Hofu yangu ni wewe tu mpenzi, nakumisi sana.
Niko poa kabisa. Mi pia nakumisi sana mpenzi. Nataka nitoke kidogo naenda mjini kisha nitakuja mpaka pale tunapokutania. Nataka chakula cha mchana nile na wewe.
Sawa, nitakuwa hapo mapema sana.
Okay, basi baadaye.
Nilimuitikia kisha tulikata simu. Tulijiandaa Yaani nikawa naeka mambo yangu vizuri, nikawa nasubiri muda tu ufike. Travis akiwa chumbani kwake alichukua laptop yake na kuifungua, akafanya kazi zake humo kidogo, kisha alivaa na kisha akachukua begi lake la laptop na kuiweka. Akalibeba hilo begi lenye laptop na kuondoka zake hadi mjini. Alikuwa anaenda sehemu moja ya ofisi, kisha alipofika mida ya mchana saa 6 alitoka na kuja eneo tulilokubaliana kukutana. Nilikuwa tayari nimeshafika na alikuja na kunikumbatia. Tulikaa na kuagiza chakula, kisha wakati tunasubiri chakula tulikuwa tunaongea. Travis, sasa ya maisha hadi lini? Mimi ni mtu mzima sasa, nawe pia ni mtu mzima, tuna maamuzi yetu. Unaonaje tuseme ukweli kwa tunapendana? Sitaki kukaa mbali hivi na wewe.
Hakika na mimi nilitaka nikwambie hivi, nimechoka kuonekana mpweke na wakati mwingine nataka niwe kwenye kumbato na kuwa nakosa. Naomba tujiandae, mimi nitaongea na mama leo. Tena leo hii nimeshakuwa sasa.
Nilimkumbatia na kushika mkono wake kisha nikaubusu. Kisha nikamwambia, nitakuwa nawe kwa lolote lile, wakitukatalia tuondoke mbali pamoja. Travis alinibusu pia mkono wangu na kunishika mkono shavuni, kisha akaniambia,
Hakika unajua sipo tayari kukupoteza maishani mwangu, Nakupenda sana.
Nakupenda pia mpenzi wangu, na wala sipo tayari kukupoteza. Chakula kililetwa, tulikula kwa mahaba kabisa, ila Travis alikuwa ni mtu ambaye anajutia kwa alichofanya leo asubuhi, ila anashindwa kuliongea hilo kwani litaleta mtafaruku katika penzi letu. Hapendi kuniona naumia, kwa hiyo yupo tayari kufanya chochote, hivyo aliamua kuchuna. Tulipomaliza kula, Travis alitoa leso yake na kunifuta kwa mahaba, na baada hapo tulikumbatiana na kisha tulishikana mikono na kwenda kwenye gari. Tukaingia na kuanza safari. Travis alinirudisha hadi nyumbani getini, kisha alinishusha hapo na tuliagana. Tulikisi na kisha aliondoka. Niliingia ndani moja kwa moja hadi sebuleni nikamkuta mama.
Bianca, leo jioni mtoto wa babako mkubwa Andrew atakuja kukutembelea. Amekukumbuka sana anasema.
Nilifurahi kwani huwa nikiwa peke yangu nyumbani na kuwa bored sana. Hivyo nilienda mbio chumbani kwangu kwa furaha. Travis alipofika nyumbani kwao alipaki gari na kuingia ndani. Alimkuta shangazi ameketi sebuleni. Kalisa alikuwa pembeni ya shangazi. Alipomuona Travis kaingia, shangazi akamwambia Travis,
mwenzako alikuwa anakusubiri muda sana, kwa nilimwambia utafika sio muda. Haya Kalisa, Travis kashafika huyo, mpokee sasa, uende uko chumbani mkaongee.
Travis alisimama na kumwambia shangazi,
kwani kuna shida gani? Aseme tu hapa, maana anataka nikaoge kisha na mazungumzo na wewe. We Travis, sio vizuri, huwezi kujua anataka kuongea nini na wewe. Unataka hadi mimi nisikie? Nyi vijana bwana, hebu Kalisa nenda naye huko chumbani. Nenda naye mwanangu.
Travis akamwambia,
subiri Kalisa, kama una jambo lingine tuonane baadaye, au ngoja nakupa dakika 10 tu kisha utoke.
Waliongozana chumbani kwa Travis wote wawili, huku nyuma shangazi alifurahi sana kuona hilo, kisha alienda zake chumbani. Alikuwa na furaha. Walipofika chumbani, Travis alimwambia Kalisa,
haya, naomba uongee kilichokuleta, kwa maana usinipotezee muda na mambo mengi ya kufanya.
Kalisa alisimama, maana alipoingia chumbani alifika na kukaa kitandani. Travis akamwambia,
nakusikiliza.
Niko hapa kwa ajili yako Travis, nilikuwa na hamu ya kukuona ndio maana nimekuja. Pia nilitaka kukuambia na kupenda, umenidatisha na shughuli hiyo ulionipa, maana nilikuwa nakuchukulia kitoto. Wakati anaongea hayo alikuwa kasimama na huku akiwa karibu na Travis akimpapasa papasa kifuani. Travis akamuuliza,
umemaliza maongezi yako?
Sasa swali gani hilo Travis? Mimi nipo hapa kwa upendo, mahaba, kisha unaongea hivyo.
Hayo tu?
Ndiyo, ni hayo tu.
Kalisa, haya toka, nenda na kazi zangu please.
Siondoki. Yaani kitu gani ni muhimu unacho kuliko mimi? Travis alimshika mkono na kufungua mlango wa chumba chake, kisha alimtoa nje na kumwambia Travis alivua nguo na kwenda kuoga zake bafuni.
bye.
Kalisa alichukia na kwenda kwa mama yake huku akiwa analia. Travis alipotoka kuoga alivaa simple na kutoka kaenda chumbani kwa mama yake akamwambia,
mama, na mazungumzo na wewe.
Karibu. Haya, kaa hapa kipenzi changu, handsome wangu. Vipi? Kalisa ni mrembo sana eh?
Achana na huyo. Mi wala simpendi yeye.
Shangazi alishtuka. Nani unampenda eh?
Mama, nampenda Bianca.
Shangazi aliganda na kisha alimuuliza, Bianca yupi?
Yupi tena baba?
Mama, Bianca huyu huyu unayemjua shangazi yako.
Shangazi yangu huyu huyu, mtoto wa kakaangu.
Huyu huyu ndio mama.
Travis, umechanganyikiwa wewe?
Hapana mama, niko sawa.
Yule ni dada yako, haiwezekani mbona?
Unaongea nini mama? Tayari mimi na Bianca yani hatuko hivyo, kwa sababu mimi na Bianca ni baba mmoja au ni mama mmoja.
Yule ni mtoto wa mjomba wako, ni ndugu yako kabisa.
Mama, Bianca ni binamu yangu, inaruhusiwa kumuoa, kwa hiyo usiniambie chochote mimi.
Shangazi alichanganyikiwa kabisa na kumwambia Travis, una nini mwanangu? Embu acha kuota hayo mambo jamani. Mbona kuna binti mzuri tu,
huyu Kalisa. Mama, siwezi kuwa na huyu Kalisa. Yaani mimi nampenda Bianca na nimeanzisha uhusiano naye muda mrefu sana, tangu niwe naye na mimi ndo nilianza kulala naye wa kwanza. Hivyo siwezi kumwacha kabisa. Ninampenda, nampenda kupita kiasi. Sipo tayari mama kukaa mbali na Bianca.
Shangazi alibaki kuduaa. Kwa nini lakini mmefanya hayo nyinyi watoto jamani? Yaani tutaficha wapi sura zetu sisi?
Mfiche nyuso zenu, msifiche, sisi hatujali. Kwa kweli tunachojua tunapendana tu. Hatupo tayari kuachana. Mkibariki sawa, msipobariki sawa. Ndo nimeshaongea, nimekupa taarifa tu mama. Umeniletea huyo Kalisa ukidhani mimi sina mahusiano. Sasa jua nimeanza mapema tu tangu Bianca yuko kidato cha 4 na nampenda sana kuliko chochote. Sipo tayari kutengana naye mimi.
Sipo tayari kwa hili mwanangu. Naomba kuwa na Kalisa mwanangu, usitutie aibu na kuomba mwanangu. Travis aliamua kuondoka huku nyuma akiwa amemwacha shangazi kachanganyikiwa. Shangazi alichukua simu na kumpigia baba, kisha alimwambia, naomba uje huku ukitoka kazini, tuna mazungumzo. Alimpigia simu na mume wake na kumwambia, uje nyumbani mapema, kuna kikao. Alitoka na kumfuata Travis chumbani kwake na kumwambia, naomba sasa mwanangu usifanye hayo. Hayo ulianzisha, yani yatatuvunjia heshima sisi.
Mama, hujui kupenda sio? Mama, nimekuambia nimependa haswa. Kwa hiyo yani haiwezi kuruhusu mambo mengine. Siwezi kuruhusu pia nilimpenda aumie hata dakika. Naomba mama unielewe, japo wewe tu, kwani wewe ni mama yangu, unajua kuwa hupendi mimi niumie kabisa. Elewa nampenda mno Bianca. Huyo msichana wenu Kalisa simpendi hata kumuona. Naomba muelewe hivyo.
Shangazi alikuja kumkumbatia kisha alimwambia, shusha tempa mwanangu. Haya, jitulize kidogo ila usijiumize. Baada ya pale shangazi akamwambia, pumzika kidogo. Pumzika hapo mwanangu, sawa? Travis alipanda kitandani na kujipumzisha. Shangazi alitoka na alikuwa ameshavurugwa haswa. Alipotoka sebuleni mumewe baba Travis naye alikuwa anakuja huku akiwa ameongozana na Brian. Shangazi akamwambia baba Travis, nimechoka, nimechoka mimi jamani. Baba Travis alimkumbatia na kisha akamwambia, haya,
kaa kwanza, kuna nini tena mke wangu?
Yaani wewe acha tu mume wangu, sijui laana gani jamani. Brian akaja karibu naye, kisha mjomba akamuuliza shangazi,
laana kivipi? Nini kimetokea kwani mke wangu?
Wakati shangazi anataka kuanza kueleza, muda huo baba yangu naye akaingia. Mjomba akainuka na kumkaribisha baba.
Karibu shemeji, karibu sana nyumbani. Ingia tu kae.
Baba alisalimiana na mjomba kisha Brian naye. Baada ya hapo alipomtazama shangazi aliuliza,
kuna tatizo gani kwani? Hata mimi sielewi, maana ndo tumefika hapa tumemkuta na hali, sijui nini kinaendelea. Dada, vipi, una nini? Hebu sema tujue basi.
Shangazi akataka kueleza, Travis akatoka na kumwambia,
mama, usipate tabu, nitaelezea mimi.
Wote waligeuka na kumtazama Travis, kisha Travis akasema,
sio kitu cha ajabu, ila mama wewe ndio unayakuza. Mjomba, nataka kuja kumchumbia Bianca, hilo ndio lilomfanya mamangu achanganyikiwe.
Baba aliposikia aliinamisha kichwa chini na mjomba babake Travis aliinuka na kwenda karibu na Travis, kisha alimwambia Travis,
mwanangu, hebu tulia kwanza, tulia wasikilize wakubwa.
Baba aliinua kichwa na kumwambia Travis,
ni kweli siku hizi watu wanaoana mabinamu, lakini mwanangu Travis, sisi hatupo hivyo na wala hatutaki kabisa. Unajua kwa nini? Kwa sababu mtazifanya familia kuwa maadui kabisa, na kingine mtaingiza laana katika ukoo. Bianca ni dada yako, usifanye kosa hilo. Naomba uweke kichwa chako sawa, mtoe kwenye kichwa chako na wala usije tena kurudia. Umenielewa?
Travis alidondosha chozi na kuwaambia,
kondo mmeamua kututenganisha.
Hamjui sisi ni jinsi gani tunavyopendana. Ndio maana mnaongea hayo. Mnaelewa upendo unavyouma. Huu uhusiano tumeujenga miaka 4 sasa, unaenda wa 5. Leo itakuwaje? Itakuwa rahisi kusahau au mnataka mmoja kati yetu apate tatizo, sio eh?
Mjomba alimvuta Travis maana alikuwa akiongea kwa uchungu na machozi yakimtoka. Alimkumbatia na kumwambia,
Bas, bas, jitulize. Jipe muda, utaelewa. Sisi wazazi wenu tunawatakia mema tu. Hatuwatakii mabaya, tunawapenda wala hatutaki muumie.
Kwa nini nyie tu bado mmeshikilia mila za zamani? Si tunapendana jamani, tueleweni tunapendana. Alijitoa kifuani kwa mjomba na kwenda chumbani kwake kujifungia kwa akiwa analia. Wakati huo mimi sijui kitu gani kinaendelea kwa kina Travis, nipo tu na furaha zangu kufurahia ujio wa Gabi. Travis aliamua kunipigia simu, mimi nikapokea, lakini nikamsikia kwa umakini. Travis alikuwa analia. Travis, unalia eh?
Bianca, wametukatalia kuoana, hawataki tuwe pamoja, nawezaje kuvumilia mimi?
Nilisikia kama kuna kitu kimetenganisha ndani ya moyo wangu. Nilishindwa kuvumilia, nikaanza kulia. Nilikuwa namwambia Travis, siwezi kabisa kuishi bila wewe. Travis naye kwa akiwa analia akawa ananiambia,
Bianca wangu, nakwambia siwezi kukuacha hata waniue, sipo tayari.
Unaonaje leo tuondoke mbali na macho yao, tusiwaone kabisa na tusionane nao? Moyo wangu unauma Travis, unauma sana, siwezi kabisa.
Nitajitahidi tukimbie mbali. Naomba nipe siku 2 hizi niandae mazingira, kisha tunatoroka, sawa kipenzi?
Nilimuitikia huku nikiwa nalia. Travis aliniambia,
Basi Bianca, usilie sana. Sitaki umie, nipo na wewe mpenzi. Sitaki chochote kile, wala huyo Kalisa wao simtaki.
Niliposikia hilo jina la Kalisa nikamuuliza, Kalisa ndo nani tena?
Oh, ni binti mmoja hivi, yani ni mtoto wa rafiki yake na mama. Sasa kwa kipindi ambacho hawajajua nina mahusiano na wewe, walikuwa wanataka niwe na uhusiano na huyo binti. Alikuwa anakuja hapa nyumbani na kujishindia shindia hapa na kujifanya kuja karibu yangu.
Ulishaanza naye kuwa na mahusiano au umeshalala naye?
Achana na hilo. Utambue tu kuwa sijawahi kumpenda mtu mwingine maishani mwangu zaidi yako. Naomba kuwa huru na mimi, kwani amini mimi ni wa kwako na wewe ni wa kwangu. Nakupenda sana na sipo tayari kukupoteza kabisa kwenye maisha yangu yote.
Ulishawahi kufanya naye kitu chochote? Kuwa mkweli, si unanipenda? Travis alizunguka zunguka, mwisho alikuwa mkweli na kukubali.
Ndiyo.
Nilikata simu na hapo hapo nililia sana na kuumia mno. Nilijifungia mlango wa chumbani kwangu nikawa nalia tu. Travis alipoona simu imekatwa, alitoka mbio na kutoka nje. Alipita sebuleni kama upepo. Baba, shangazi pamoja na mjomba wote walipigwa na butwa na kuinuka kumfuata Travis. Travis alienda akawasha gari na kuondoka mbio. Baba, shangazi na mjomba wote wakaingia kwenye gari na kumfuata. Walielewa ameshavurugwa. Walienda hadi walifika nyumbani kwetu. Travis alishuka na kuja hadi ndani mbio akaingia chumbani kwangu. Alikuta mlango umefungwa kwa ndani. Alianza kugonga. Baba na shangazi wote na mjomba walikuwa sambamba nyuma yake hadi mlangoni na kukutana gonga mlango wa chumba changu. Mama naye alikuja na kuwakuta wote mlangoni kwangu. Travis akiwa amechanganyikiwa analia kabisa. Mama akaenda kuleta ufunguo wa ziada. Alikuja akamwambia Travis, "Embu sogea." Alifungua mlango wa chumba changu. Walinikuta nimelala sakafuni huku nikiwa sijiwezi kabisa, nimelegea mno. Travis alikuja huku akiwa analia, akanibeba na kunikimbiza kwenye gari nje alipoliweka. Aliingia na mama pia aliingia kwenye gari la Travis. Wao kina baba walikuja na gari lingine moja kwa moja hadi hospitali. Nilipokelewa na kutundikiwa drip. Travis alikuwa amekaa pembeni yangu kwa akiwa kaushika mkono wangu analia. Mama akauliza,
Kwani kuna kitu gani? Mbona sielewi hapa? Mbona Bianca yuko hivi na wewe Travis unalia? Nini?
Shangazi naye alikuwa na huzuni sana. Shangazi alimwambia mama, watoto wetu wamekuwa kwenye mahusiano kwa muda sasa, sijui unalijua hilo. Mama alishangaa na kumuuliza,
Bianca wangu au mnamzungumzia watoto gani?
Ndio hao hao wawili, Bianca na Travis, wote wanapendana na wanataka kufunga ndoa.
Hapana, haiwezekani. Sipo tayari kwa hii. Naomba mtoe Travis, muondoe hapa. Hapana. Kwa sasa hebu mwache kwanza, maana naona hali aliyonayo. Mume wangu, sitaki huu karibu tena. Kwa naomba wifi, mchukue mwanao na muondoke haraka.
Walianza kurumbana mama na shangazi. Travis akapiga kelele na kuwaambia,
naombeni mtoke wote hapa. Bianca anapigania maisha yake na nyie mnapiga kelele tu hapa. Hamjui mnaniudhi kiasi gani. Mpenzi wangu akipatwa na kitu chochote sitahurumia, nawaambia sitaki. Wote nendeni, tuacheni wenyewe.
Baba alimuelewa Travis katika hali aliyokuwa nayo, hivyo aliotoa nje shangazi na mama, walibaki wanaume tu ndani. Mjomba alimkumbatia Travis na kumwambia,
tulia, kila kitu kitakuwa sawa, usihofu mwanangu.
Travis alikuwa analia na kumwambia baba yake,
baba, nimevuruga mimi mwenyewe, sijui kama Bianca atanisamehe tena.
Umefanyaje kwani tena? Umemfanya nini Bianca? Travis alianza kuelezea. Alimsaliti yule binti alikuja nyumbani ambaye anaitwa Lisa, ndo ambaye alikuwa naye.
Kwani amejuaje?
Travis alimjibu tu,
nimemwambia, nimejikuta naongea kila kitu baba, ni kitu kilikuwa kinaniumiza sana moyoni.
Bas, wewe ni mwanaume, tulia, mpe muda, mpe muda afikirie, kwa maana anakupenda, atasahau na kusonga mbele. Tulia hivyo hivyo. Hukufanya kwa kupenda mwenyewe, ilikuwa kama shetani tu kakupitia, hivyo mpe nafasi. Travis alikumbatiana na babake na kumwambia, nampenda sana Bianca, sipo tayari kabisa kumpoteza, kwa naogopa mno. Mjomba akamtuliza na kumweka sawa, kisha walikaa wakisubiri niamke. Nilipokuja kuamka walinitazama wote. Baba alikuja na kunikumbatia, kisha akaniambia, unaendeleaje sasa hivi kipenzi? Nilipomwona Travis nikamwambia, naomba kuongea na wewe. Baba na mjomba, naombeni mtoke nje na wengine wote, nataka kuongea na Travis.
Haya, tutokeni jamani, tuache waongee wenyewe.
Tulibaki peke yetu, wote walitoka nje. Nikamwambia Travis, unaonaje tuendelee na yani uendelee tu na huyo Kalisa?
Unasemaje Bianca? Unaelewa unachokiongea wewe?
Umewezaje kunifanyia hivyo mimi?
Hakika na hapa mbele za Mungu, yani siwezi tena kufanya hivyo, na nilichokifanya yani naomba tu unisamee, naomba unisamee sana. Bianca wangu, tupambanie penzi letu, tusilumbane wenyewe kwa wenyewe. Huoni penzi letu lipo matatani sasa hivi?
Limeshafika mwisho Travis, naomba ondoka, nenda kwa huyo Kalisa. Mimi sio lolote tena, kwanza ni dada yako. Ondoka. Niliongea kwa machozi yakinitiririka kwa uchungu.
Sipo tayari Bianca, na huku siko tayari kabisa.
Aliongea kwa akiwa amepiga magoti mbele yangu na kuomba msamaha nimsamee.
Nisamee sana Bianca mpenzi wangu.
Niliongeza kulia, nililia kwa sauti na kumwambia Travis, ondoka hapa, sitaki tena kukuona. Baba alisikia ile sauti niliyoitoa kwa hasira na huku nikiwa nalia. Kwa babangu alikuja mbio na kunikumbatia. Travis aliamua kuondoka mbio na kuchukua gari yake, aliendesha na kwenda mbali kidogo. Mama pia alikuja kunituliza. Wote walinipa moyo nitulie. Nilishindwa kujizuia, machozi yalikuwa yanatiririka muda wote na sijui Travis alikuwa ameenda wapi. Mimi nilitoka hospitali na kurudi nyumbani. Nilikaa wiki nzima bila kujua alipo Travis, na nyumbani kwao pia walikuwa wanamtafuta. Mimi pia nilikuwa na huzuni sana, natamani kujua alipo, ila moyo ulikuwa unaniuma sana. Nikawa nalia tu muda wote. Ilipita miezi hatujui alipo Travis. Mama yake anishangazi aliumia sana na kunilaumu mimi ndo chanzo. Travis alibadilia hata laini yake ya simu, alikuwa mbali na maisha yetu. Aliamua kuishi huko, ila alijifanya ana furaha lakini hakuwa na furaha. Alikuwa akitoka kazini lazima akanywe pombe. Alipanga nyumba na kuwa mbali huko na maisha yetu. Na mimi nilikuwa nyumbani kwetu nikisoma chuo, lakini nilikuwa sina raha, muda wote nilikuwa nalia tu. Travis alikuwa hana hata raha hata kidogo, ila alikuwa anajikaza kwani yeye ni mwanaume. Mimi nilikuwa nashindwa, hata kuna muda nilikuwa nampigia simu japo kwa simu yake ilikuwa haipatikani tena. Hivyo nilikuwa naishia kulia tu. Nilikuwa nalaumu hivi ndivyo nilivyotimiza ahadi zangu, lakini baadaye nikaanza kumlaumu, kwa kweli hivi ndivyo ambavyo ametimiza ahadi zake. Kweli Travis umenikimbia, umeenda mbali, sasa mimi naishije mwenyewe? Mpaka mama alikuwa akiniona nikiwa na huzuni, alikuwa anaumia sana kwa kweli. Familia yote haikuwa na furaha tena. Siku moja baada ya miezi kupita, Travis alirudi nyumbani kwao akiwa kaongozana na mdada mmoja ambaye kiumri alikuwa kamzidi yeye, na kuja kuwatambulisha, huyu ndo mke wangu mtarajiwa. Shangazi alichukia japokuwa alikuwa kamisi sana Travis, ila alichukizwa na huyo mwanamke. Baada ya huo utambulisho, shangazi alimwomba Travis waende kuongea kidogo. Travis alikubali na kufuatana na mama yake chumbani kwake, kisha mama aliufunga mlango na kumwambia Travis, unatufanyia hasira sio?
Mama, kwa nini niwafanyie hasira eh? Kwa kuwa tulikuzuia wewe na Bianca msiwe pamoja, ndio ukaenda kutuletea huyu mzee. Mama bwana, mi mambo ya huyo Bianca nilishasahau kabisa. Nilienda mbali kabisa kwa ajili ya kusahau. Sasa leo nimekuja na huyu sio ndugu yangu. Huyu ananipenda na nampenda. Huyu je, unanikatalia?
Hatumtaki huyo mzee, hebu mtoe hapa, nataka upate msichana kuendana naye, sio huyo mzee mwanangu jamani. Sasa kila chaguo langu lina kasoro. Okay sawa, sitokuwa na mwanamke yeyote na chaguo lako sipo nalo tayari.
Kisha Travis aliondoka na kwenda chumbani kwake. Yule mwanamke mtu mzima alikuwa anaitwa Rita. Akainuka na kumfuata chumbani Travis. Huku nyumbani niliposikia kuwa Travis karudi, nilitamani nikamuone japo sura yake tu, kwani nampenda sana bado. Nilienda mpaka nyumbani kwa shangazi, ila sikuingia ndani. Nilikaa kwa nje nikisubiri japo atoke tu nimuone. Nilikaa hapo kwa muda hadi Travis alipotoka. Alikuwa na huyo mwanamke. Waliingia kwenye gari na kutoka nje. Nilikuwa nawachungulia kwenye ukuta. Walipotoka na kulitoa lile gari lilikuwa na tinted. Mimi sioni ndani ya gari, ila Travis aliniona na alitaka kunifuata. Nilipoona ile gari inakuja, niliamua kukimbia na kuondoka zangu. Travis aliponiona nimepotea, alishuka kwenye gari na kuanza kulaumu huku akisema tu,
unavyodhani ni rahisi kusahau, sio rahisi.
Kisha aliingia kwenye gari na kuondoka zake. Huko ndani aliwacha shangazi akiumia tu. Mjomba akamwambia,
mke wangu, huyu mtoto yani umeshamfanya tuchukie. Yani kwa sasa hatuna cha kufanya. Yani turidhie tu amuoe tu huyu mama kama anampenda.
Shangazi alikasirika na kumwambia mjomba, hapana, sipo tayari kwa hilo, hata iweje nitahakikisha amuoi.
Uone tunaonekana tuna tatizo sisi mke wangu.
Liwalo na liwe, mi mwanangu atoa mwanamke ambaye nitamridhia mimi. Mjomba alikasirika na kuinuka kisha akamwacha mwenyewe shangazi hapo. Shangazi alikuwa akijiongelea mwenyewe tu. Hayo yote kasababisha Bianca mpuuzi kamleta mwanangu kwenye matatizo. Travis aliondoka na yule mwanamke, kisha alienda kuanza process za kumchumbia tena bila kuwapa taarifa wazazi wake. Mambo yamekuwa mambo. Travis ameleta mtu mwingine kumtambulisha nyumbani, tena ni mama, yani mamake anamuita mzee. Lakini Bianca ni kama vile bado hajamsahau Travis. Na hapa Travis anaenda kufanya utaratibu kwa ajili ya kumchumbia huyu mwana mama Lisa. Mimi sijui itakuwaje, lakini tukutane kwenye sehemu ya 3 kupata majibu ya maswali yako. Kumbuka tu, mimi naitwa Karen Steve, na kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, fanya hivyo mpendwa, ili basi uwe mwanafamilia na usipitwe na story tamu kama hizi. Bye.